Ujambo mtazamaji, na leo tunataka tuzungumzie masuala yale ambayo tunapenda kuyazungumza, kwa sababu nikisema tunapenda kuzungumza, maana sisi kazi yetu ni kuelimisha, kufundisha na kukumbusha, ndiyo kazi yetu. Sasa ndio maana nikasema kwamba yale yaliyopita. Sasa leo tunataka tuendelee kuongeza baadhi ya tiba kwa kina baba. Ndio tunachotaka kukumbushana, kwa sababu ndio kesi kubwa hiyo. Sasa kama wewe unaona sijazungumzia tatizo lako, basi nikumbushe, niambie, tuma message bana, ama comment chini hapo kwamba bana, kuna mimi nasumbuliwa na tatizo hili, je, darasa hili liko vipi? Lakini sasa kwa kuwa message ninazozipata ni aina mbili tu, magonjwa ya wanawake na matatizo ya kina baba, haswa kwenye upande wa nguvu za kiume. Sasa mimi ndio hii hayo nakuja nayo ndio, lakini kwangu mimi ukija, tunatibu magonjwa mengi sana, tunatibu magonjwa mengi sana, tunatibu matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya pressure, matatizo haya yote tunatibu. Sasa wewe kama una changamoto zaidi ya haya, wewe niambie, nitumie message, nitakuletea hili darasa, wala hakuna shaka yote. Sasa leo nataka niongeze kitu kingine, haswa kwa wale wenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume ni tumeshazungumza, ni sababu zinaweza kawa nyingi. Inaweza ikawa ni sababu ya kujichua, ama matatizo ya ajali, labda ulishapata ajali siku moja, ama kuna tatizo mengine yoyote, matatizo ya mawazo, msongo wa mawazo, ama matatizo ya maradhi, magonjwa mbalimbali. Sasa unaweza ukaingia kwenye hiyo shida, kwa sababu tatizo la nguvu za kiume kuna sababu maalum inakupelekea nguvu ziondoke. Sasa ili kuweza kuondoa hilo tatizo, lazima tuje tujikite kwenye hiyo sababu, ili mradi tuweze kuondoa hiyo changamoto. Sasa leo nataka tuzungumzie hii hapa. Hakuna mtu asiyefahamu miwa. Miwa ni sehemu ya mimea tiba, kwa sababu mua unatumika kutengeneza sukari, lakini miwa vile vile inatengeneza sukari guru. Miwa hiyo inatengeneza kitu kinachoitwa molasses. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa kitiba, hivi vitu vyote vinatoa msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Inatengeneza nishati, inatengeneza vitu vingi, vinatengeneza. Sasa tunahitaji tupate mizizi sasa hii ya miwa yenyewe. Tunataka tupate mizizi yake. Kwa ile shina lenyewe la mua huwaga inakatwa ile shina na haina kazi au ile peke shambani. Sasa tunataka tuitumie kwa ajili ya kuweza kuondolea hiyo shida. Unachokiwa unafanyaje? Unachukua ile shina la miwa unakata vipande vidogo vidogo, ile shina lote kwa ujumla. Tafuta madafu yasiyopungua matano ama sita, inategemea na wingi. Alafu mimina kwenye ile shina la miwa, yani kwenye sufuria manake. Kisha chemsha kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Maji hayo ili uweze kuyanywa, kamulia ndimu ama limao kwenye kicho kikombe wakati unataka kunywa. Wakati umechemsha, unachemsha bila kuweka limao. Wakati umemimina kwenye kikombe, weka limao ama ndimu. Kwa hiyo hii baada ya hapo koroga vizuri mpaka ichanganyike iwe sawa. Kisha kunywa kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni. Kunywa hichi kikombe cha asubuhi maji hayo yakiwa ya moto, na jioni hivyo hivyo yapashe moto yawe ya moto. Kwa hiyo maji ya madafu ndio yanatakiwa yachemshwe na ile mizizi ya miwa. Kwa hiyo hii baada ya hapo nadhani kama nilivyokueleza unaweka limao ama ndimu, ila usiweke wakati wa kuchemsha. Hiyo limao au ndimu weka wakati umeshamimina kwenye kikombe. Nitakuwa nimeeleweka vizuri. Nasema mara mbili hayo kwa sababu utaniuliza, sasa hii maji na ndimu naweka wakati gani? Weka baada ya kumimina kwenye kikombe, weka hiyo ndimu. Baada hapo hebu kunywa kikombe kimoja kimoja, asubuhi na jioni kimoja, asubuhi kimoja jioni kimoja. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 10 ama siku 5, kuna mabadiliko makubwa utayaona. Kwa nini? Kwa sababu kwenye upande wa miwa ile mizizi yake ina antioxidant kwanza, lakini pia kuna madini ya zinki yanapatikana. Ni muhimu sana kwa watu ambao wenye changamoto ya nguvu za kiume. Lakini pia kwenye upande wa madafu, maji ya madafu kuna kirutubisho ambacho kinaenda kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu. Na changamoto ya kutokuwa na nguvu ya kutosha ya kiume ni sababu ya mishipa ya damu kuelemewa na mafuta. Kwa hiyo yakiondoka, manake ujazo wa damu utaenda kutosha kwenye uume na hatima yake nguvu itarudi kwenye hali ya kawaida, na itaenda kuamsha ile homoni aina testosterone, itakuhamasisha wewe kuwa na ile nyege ama stimulation. Na kwenye performance utaenda vizuri sana, utaweza kwenda mara moja, zaidi ya mara moja, na utakuwa na nguvu ya kutosha na utadumu kwa muda mrefu. Hakika utakuwa umenielewa vizuri. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto hiyo ambayo tunakuelekeza kupata tiba, ipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Napatikana Dar es Salaam maeneo ya Ukonga, na nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kukusaidia. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.